Jambo, habari ya siku ya leo. Karibu sana, karibu tena kwenye kuwa shene yetu Swa ABC Swahili. CWA nukta ABC nukta Swahili. Timu yetu ya kujifunza kusoma na kuandika. Je, tangu uanze kufuata hizi mavideo, umefurahia sana hizi video? Ikiwa ndiyo umefurahia sana hizi video, je, unaweza tuandikia na kutujulisha furaha yako? Uko na furaha kwa nini? Ikiwa wewe ni mwanafunzi mwenye kujifunza kusoma na kuandika, mambo ambayo umekwisha kujifunza tangu video ya kwanza mpaka leo, ikiwa uko unafuata kila video, umekwisha kujua namna ya kuandika. Ndiyo, tunajua vile, na unaweza andika tu maneno na tutajua kuisoma. Basi utuandikie nini nakufurahisha kwenye kuwa isheni. Asante sana. Hivi tuko msomo yetu ya mupya, somo yetu ya mupya leo ya kujifunza kusoma na kuandika. Somo yetu ya mupya leo tunapenda kujifunza sasa kuchanga herufi mbili, kuchanga herufi f na kuchanga herufi re. Herufi f na herufi re ikichangiwa pamoja itatoa sauti gani? Unaona f unajua inaandikwa kavile na re inaandikwa hivi. F inaandikwa pia hivi na re inaandikwa pia hivi. Na hii ni f kubwa na re kubwa. Hizi ni za herufi ndogo. Sasa kama f na re inachangiwa pamoja inaleta sauti gani? Sawa, kitandawili kimefunguka leo. F na re ikichangiwa pamoja inaleta sauti ya fre. Fre. Sasa f na re ikikuwa na a inakuya fra. F na re ikikuwa na e inakuya fre. F na re ikikuwa na i inakuya free. F na re ikikuwa na o inakuya fro. F na re ikikuwa na u inakuya fru. Sasa tunarudia fra, fre, free, fro, fru. Fra, fre, free, fro, fru. Fra, nawe rudie. Fra, fre, nawe urudie. Fre, free, nawe urudie kwa sauti kubwa. Free, fro, nawe urudie. Fro, fru, nawe urudie kwa sauti kubwa. Fru. Sawa. Simamisha video. Andika kwenye kae yako, buku yako, papie yako, andika. Beba kalamu yako ya wino au ya risasi, andika. Andika fra, fre, free, fro, fru. Ukishaandika, soma kwa sauti kubwa. Kama kawaida, elimu inapita kuvidole na kumacho na inatoka kukinywa. Kisha ubongo inabana, usisahau. Andika, macho itazame mzuri na useme kwa sauti kubwa kusudi bakie mwakili, usisahau. Accent. Tunaendelea. Tunasema huyu ni F na R na A binakuya fra. F na R na E inakuya fre. F na R na I inakuya free. F na R na O inakuya fro. F na R na U inakuya fru. Fra, fre, free, fro, fru. Tulitia mfano. Mfano inasema frigo ni ya Fredi, alinunua na franka yake. Frigo ni ya Fredi, alinunua na franka yake. Frigo ni ya Fredi, alinunua na franka yake. Asante kabisa. Unaona kabisa umekwisha kujua kusoma neno frigo, jina Fredi, umekwisha kujua kusoma. Sababu ya nini? Juu ya kujifunza fre. Sawa, asante kabisa. Tunakushukuru kabisa kwa maendeleo ambayo uko unafanya. Je, umefurahia sana hii video? Je, umeipenda? Asante. Kama umeipenda, patia wengine, patia watoto, patia watu mfasi ambao unaishi ambao hawajui kusoma na kuandika. Ujiabone, uguse kengele kusudi ukuwe unajua wakati video ya mpya inatiwa. Utuandikie kuonesha nini na kufurahisha kwenye kuwa hii video. Kama uko mwanafunzi, ukuwe unarudilia mara mingi hizi video. Video zetu hizi Hatuziondoe kwenye kuwa shene yetu, ziko zinabakia mule, uko unazirudilia kila mara wakati unaingia mshene yetu kusudi uweze kuwa na uwezo wa kusoma na kuandika vizuri na usiweze kusahau. Asante sana, tunakupenda na wewe pia upende masomo, utajua kusoma na kuandika. Tukutane tena kwenye video ingine.